Hello, mambo vipi? Majamaa, ndio Antony Rish Studios tena ndio inakuja na taarifa yani. Watu walikuwa wakiniulizia maswali kadhaa hapo hivyo kama msanii wa Injili. Hivyo wananiulizia kwamba ili neno ambalo linaitwa secular lina maana gani? Leo sasa ndio nimekuja na majibu ya kwenu. Nimekuwa nikitafuta nikifanyia ushukuli na utafiti. Sasa ndio nimekuja na swali na jibu lenu sasa. Ile swali hiyo jina ambayo inaitwa secular inatoka kwa kabila fulani inajiita Greek na ndio inajiita kwa urefu secular room. Secular room it means without God, yani bila Mungu. Na kama uko umeifahamu hilo, basi ndio umelifahamu na Antony Rish. Unajua YouTube utakuwa unafuatilia channel yangu pale YouTube inaitwa Antony Rish. Ukikanda pale alafu unaenda unagonga kengele ya like na unagonga kengele pale ya subscribe, unaishika pale, alafu kila kitu ambacho kitakuwa kinatoka kipya utakuwa unajitondosa na unaipata. Matime kama hizi, masaa kama hii. Ukipata jina swali lolote uliza pale kwa comment pale YouTube, ndio itakuwa fursa yako mzuri ambayo unapata jina ambalo linakusumbua, alafu unafanyia ma uchambuzi alafu unapata, au sio? Alafu Facebook nitafute kama Antony Rish, usikande. Salute kila mtu ambaye unanitazama sasa.